Kama mnavyotuona mbele yenu, sisi ni wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Tumetoka na kuzungumza na nyinyi kuelezea kusikitishwa kwetu kwa hotuba ya bajeti mbadala ya kambi ya upinzani yenye peji 521 kukataliwa na ofisi ya bunge kusomwa ndani ya bunge. Kama mnavyofahamu utaratibu ambao tuliutumia, mimi nafahamu utaratibu wa kibunge. Inatakiwa kabla hotuba yoyote haijawasilishwa ndani ya bunge, inatakiwa uwasilishe siku moja kabla, kwa mujibu wa dokezo ambalo Mheshimiwa Spika Ndugai aliliandika tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2017. Na hii ilikuwa ni kukizi kanuni ya 99(5) ambayo awali ilikuwa inataka tuwasilishe taarifa yetu wakati waziri anawasilisha. Sasa kutokana na matokeo ya nyuma, watu walikuwa mawaziri wanalalamika kwamba tunapata pepa hapo hapo, sisi tunapaswa kuwasilisha kabla. Kwa hiyo mimi nikiwa namsaidia msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani nikaiwasilisha jana saa 8 mchana ofisi ya bunge. Ofisi zote zilikuwa wazi, ofisi ya katibu wa bunge ilikuwa wazi, ofisi ya Hansard ilikuwa wazi. Taratibu zinanitaka niipeleke Hansard, nilipeleka kwa kuwasiliana na mkurugenzi wa Hansard wa bunge. Mkurugenzi wa Hansard akasema mbaki nayo kwa sababu alipata maagizo kutoka kwa katibu wa bunge kwamba mpaka aipitie hiyo document. Kwa hiyo tutaiwasilisha siku ya asubuhi. Nikampigia mkurugenzi wa shughuli za bunge akaniambia hivyo hivyo, ikiwemo na kunitumia message. Asubuhi ilipopelekwa hii taarifa, katibu wa bunge akakataa kuipokea na wakaiondoa kwenye Hansard. Na niweke clear, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti tumeandika ripoti yetu mpaka jana saa 4 usiku. Tumemaliza saa 4 usiku kuandika ripoti ya kamati ya bajeti. Kwa hiyo kama hotuba ya upinzani tumemaliza saa 8 mchana siku ya Jumapili na tumeikabidhi. Hotuba ya taarifa ya kamati ya bajeti ambayo mimi ni mjumbe tumemaliza saa 4 usiku na ndio inayosomwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kujiuliza, taarifa iliyochelewa kuwasilishwa bungeni inasomwa, taarifa iliyowahi imezuiwa kusoma. Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni nia mbaya. Na niweke clear tu kabisa kwamba sisi kama kambi tuliamua tuwasilishe hotuba mbadala baada ya kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, na awali mnajua kabisa watu ambao walikuwa wanatusaidia kuandika kwa maana ya kuchapa. Unajua hii hotuba ya peji 400 huwezi kuchapa mtu mmoja, inabidi uwe na watu wa kusaidia, unawapa maeneo maeneo. Kwa hiyo tukakubaliana, tukachangishana fedha. Tunakatwa na ofisi ya bunge. Ofisi ya bunge inajua kila mbunge anakatwa wa upinzani 480,000 kwa ajili ya kuchangia watu kwa ajili ya kutuchapisha. Kwa hiyo tumepata wale watu, tumekaa nao siku 7 tunaandika hotuba. Mimi nimelala jana saa 11 napitia hiyo hotuba. Sasa leo unapopewa taarifa kwamba hotuba yenu imezuiwa, manake maoni ya upande mbadala kwa wananchi yamezuiwa. Na sisi tulikuwa tumeandika kwa nia njema. Lengo letu ni kuhakikisha maoni haya yanafika kwa wananchi, tunaikosoa serikali ili iweze kurekebisha maeneo ambayo yamekosea. Sasa kinachoonekana ni nini? Ni serikali haitaki kukosolewa. Kwa hiyo nia yao ya kuzuia watumishi wa bunge waliokuwa wanasaidia kambi ya upinzani kuandika ilikuwa ni sisi tusitoe maoni yetu, kama walivyokataza mikutano ya hadhara, kama walivyokataza mikutano ya vyama vyote vya siasa. Na sisi wabunge na nyinyi wote mnafahamu. Kwa hiyo nia ya nchi sasa imebadilika, ni kuhakikisha wananchi hawapati mawazo mbadala yanayokwenda kinyume na vile watu wasivyopenda kuyasikia. Kwa hiyo hilo tuliona tulizungumze kwenu ili muelewe kabisa kwamba tulikuwa na nia njema, tumefikia utaratibu wa kuleta maoni, lakini wao ndio kumbe hawataki kusikiliza maoni yetu. Kwa hiyo na Watanzania wafahamu hivyo.
Hii ni nia ovu na haya ni matumizi mabaya ya bunge, na huu ni ushahidi mwingine kwamba sasa mhimili mmoja wa dola umeamua kushikilia mihimili mingine, kwa sababu kama mlivyosikia ni kwamba watu wa Hansard ambao ndio wanaopashwa wapokee hii kwa ajili ya kuichapa iwe kitabu, waliagizwa na katibu wa bunge kwamba wasipokee mpaka yeye apitie. Na katibu wa bunge hawezi kufanya hivyo, ni lazima atakuwa na maelekezo. Mmemsikia spika leo asubuhi. Spika anasema kwa nini hakupigiwa? Si utaratibu spika kupigiwa kuhusu hizi ripoti, si kawaida. Mmesikia akisema kwamba umemuona nani katibu wa bunge asubuhi. Katibu wa bunge sio mtu, ni taasisi.
Naibu wetu waziri kivuli wa hii wizara amewaona wakurugenzi wawili pamoja na ofisi ya Hansard. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho serikali inaogopa maoni, serikali haitaki kukosolewa, serikali inafunga watu midomo wanaotaka kutoa mawazo tofauti kwa ajili ya kuendesha nchi. Na sisi tunachotaka kusema ni kwamba tumetoka ili kutoa huu msimamo, tunarudi kwenda kuijadili hiyo hotuba. Wasije wakafikiria kwamba labda watatukasirisha ili tusijadili. Manake fikra tulizonazo ni kwamba wanafikiri tutakasirika alafu tususie. Hatutasusia. Tunakwenda kujadili. Hotuba ina mambo mazito sana. Hotuba ya kwao ina mambo 10 ambayo wao walifikiri watatekeleza. Sisi tuna mambo 20 ambayo tangu awamu hii imeingia madarakani imeshindwa kuyatekeleza, imevuruga uchumi na kutokana na hayo wanaona uchungu sana Watanzania kuyasikia mambo, lakini sisi tutayasema. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waelewe kwamba swala la hotuba zetu hazikutoka si kwa sababu yetu sisi, walizuia watafiti wetu na wachapishaji wetu wasifanye hiyo kazi kwa kuwanyima mshahara. Tumefanya kila njia, tumejichangisha, watafiti wamefanya kazi yao kwa siku 7, imekuja na bado wanaigwaya, na wanaigwaya kwa sababu wanajua vichwa viko huku, mbinu za kunyanyua uchumi wa nchi ziko huku, hawataki kupokea kwa sababu wanataka waende business as usual. Na bajeti yao kama tulivyosema ni bajeti hewa, ni bajeti isiyotekelezeka. Mlikuwa na Kubu juzi alieleza kwa nini iko hewa, na kwa sababu ya uhewa huo na ushahidi huo ambao tulikuwa tunaenda kutoa, wanagwaya wanaona kwamba taarifa hizo ziwafikie wananchi. Asanteni sana.